Billahi minash shaitani rajim. Bismillah nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Amma ba'd. Ayuha almushahidun alkiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli leo tuzingatie neno Islam. Neno Islam nikikusudia Uislamu. Wa kulla sharai lislam fiha khairun, kila sheria mojawapo ya Kiislamu ni njema, ni nzuri, ina kheri. Wasalahu lilinsan, na ina maslahi, ina neema kwa mwanadamu. Hakuna hata sheria moja ambayo itakuwa ina mafsada katika sheria za Kiislamu, au sheria ambayo itakuwa inamkandamiza mnyama, au sheria ambayo itakuwa inamkandamiza binadamu. Uislamu ukitoa taalimu unatizama mafsada wa maslaha, unatizama matengenezekeo ya jambo na unatizama maharibiko ya ile jambo. Kwa hiyo sheria hizi za dini ya Kiislamu ni sheria original, ni sheria ambazo hazina kupinda, na ni sheria ambazo serikali zote duniani pia zinapata kopi ya maisha ya manabii, zinapata kopi ya maisha ya Uislamu, kwa sababu Uislamu umeenea katika mambo mengi. Na kwa nini isiwe hivyo, na wakati Mwenyezi Mungu ametuumba kama waja wake, na hata kutuumba alishawahi kusema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, kwamba anakusudia Mwenyezi Mungu hapa ulimwenguni wataishi watu. Sasa hawa watu aliwaambia atawapa sheria. Ni pale alipomwambia baba yetu wa mwanzo, ihbitu minha jamia, ondokeni hapa na mkeo baada ya kutenda makosa. Fa imma yatiannakum minni huda, nami nitaleta sheria zangu duniani. Faman tabia hudaya, atakayefuata sheria hizo, miongozo hiyo, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hatokuwa na hofu ya kuikosa akhera, hatokosa akhera wala hata huzunika maisha ya dunia alivyoishi wala atakayoyaacha. Ina maana Muislamu mambo yake ni supa. Leo bwana, darsa yangu leo itakuwa utafikiri na comedian ndani, kwa sababu wazungu wanasema action speak than word. Mara nyingi vitendo vinazungumza kwa sauti sana kuliko maneno. Leo nataka nisome katika kitabu cha Riyadhu Salihin. Darsa itakuwa fupi tu. Katika kitabu cha Riyadhu Salihin nataka kusoma mlango wa mavazi. Nadokoa hadithi chache, halafu niseme yalokuwa moyoni na uhalisia wa jamii. Kwanza itambulike kwamba babu istihbab alqamis, mlango wa kupendeza kuvaa kamis, yani mlango wa kupendeza kuvaa kanzu, au mlango uliopendelea watu kuvaa kanzu. Kuvaa nguo nyingine za kawaida si dhambi, hazina uharamu ndani yake. Si dhambi, hazina uharamu ndani yake, nguo hizi za kawaida, kwa sababu lengo inatakiwa watu wasiende uchi, watu wavae. Lakini Uislamu ukijua mkono wake ni mrefu, kila sekta mpaka mavazi Uislamu umeingilia, na umeingilia kwa sababu unatafuta kile kilichokuwa bora zaidi. Kuna baadhi ya watu tukivaa hizi nguo kama kanzu na ujana tuliokuwa nao, mara nyingi baadhi huwaona, yani wao hutuona kana kwamba tunajidhulumu. Wallahi si kujidhulumu, ni kupendeza kuliko pitikia. Siku miongoni mwa siku nilijaribu kuvaa nguo za kawaida, na leo nitazivaa insha Allah ili muone. Baada ya kuzivaa zile nguo zile, mtu mmoja wa karibu yangu alivyoona akasema, ha, kumbe shekhe ni kijana anajizeesha na Makanzu hayo hapana, sio kujizeesha, isipokuwa ni kupendeza mpaka ukivaa mavazi haya ya Mtume Muhammad, kwa sababu ndani ya asunani, ndani ya sunna za Mtume, wallahi kuna nusura, wallahi kuna baraka, wallahi kuna rehma. Yani ukidili na sunna ya Mtume japo moja, nusra ni haki yako, kheri ni haki yako, msaada wa Mwenyezi Mungu ni haki yako. Kwa hiyo akasema, kumbe ni mdogo, aonekanaga mkubwa. Sasa ile ndio heshima. Ukivaa nguo ya kanzu, unamuona kama kwa mfano askari polisi akivaa yale magwanda yake yanampendeza na anakuwa na hipa na utisho fulani. Sasa na sisi Waislamu tuna sare yetu, ukivaa hizi nguo unapendeza. Na mimi nimekutana na watu hata wao wanaweza kunizaa mimi, lakini huku kwetu Tanzania tuna salamu yetu ile, ukiacha salamu hii ya Mwenyezi Mungu ile asalamu alaikum, kuna salamu ya Kiswahili inasema shikamoo. Basi watu mara nyingi mtu akikupa shikamoo maana ni heshima, amekiri wewe ni mkubwa. Salamu hii ina sharti, hapewi mtu alokuzidi umri, ulomzidi umri, isipokuwa ambaye wewe amekuzidi umri ndo unampa shikamoo, naye anaitikia marhaba. Basi nimekutana na watu wazima kweli kweli, basi wakiniona shehe shikamoo, tena anainama shikamoo. Si kwamba kaniona mzee, hili vazi hili, kwamba mtu havai kila mtu mpaka taufiki ya Allah, mpaka Allah akuchague, kwa sababu ni vazi lina utukufu ndani yake, ni vazi la heshima, ni vazi ni vigumu kuingia nalo gesti. Utaanzia wapi guest house na mwanamke? Wewe mwenyewe unajiogopea, hata huyu mtu wa gesti ataangalia mara mbili mbili, na hata ukiondoka reception ataanza kunong'ona, angalia maustadhi hao. Huwezi kujifeel poa. Yaani kuna baadhi ya viashiria hata magari yako hayawezi kwenda sehemu za anasa. Utaingiza gari guest house kwa nia ya uchafu, afu mbele imeandikwa Masha Allah au hadha min fadlillah, huendi nalo, huendi nalo. Lakini kama limeandikwa Manchester, Arsenal, unaweza ukaenda, wala mtu atajua ni stika tu. Ndio ujue likulli hizbin bima ladaihim farihin, au almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wana mambo yao. Kwa hiyo sisi tuna wikayati, kinga za maasi kila upande. Kwa hiyo yule bwana alinisalimia, si kwamba anaona mimi ni mkubwa sana, isipokuwa hizi nguo zimemtia kiwewe, ndio nusura zenyewe hizo. Na yule ndugu yangu aliyosema maskini anajizeesha na nguo zile, wallahi sio kuzeeka, ndio kupendeza kwenyewe, ndio kupendeza kwenyewe. Ukikuta pahala, mimi siku miongoni mwa siku, zamani nilikuwa naendesha haya maroli tu, basi tukawa katika maroli tukakodiwa kubeba chuma chakavu, scraper. Sasa mimi ni dereva, tumepata maroli mawili matatu, tukawa tunaenda sehemu kutua mzigo. Sasa sehemu ile njiani kuna wale watu mateja vibaka, kwa hiyo wanachomoa kwa nguvu, wanaiba hizi scraper. Sasa mmoja mwenye bidhaa yake anaona uchungu, hata kama ni kijichuma kidogo, kama simu ikichukuliwa ndo umepotezewa timing. Akaona uchungu akashuka juu ya wale mateja. Kumbe pale wakikuibia we nyamaza tu, sababu ukishuka pengine ukapata kisu, pengine ukapata chochote. Sasa madereva tuko wengi, na kwa hakika katika madereva wale wa maroli mimi ndo nilikuwa kijana mdogo, wenzangu wa babu, watu wazima. Basi yule bwana alivyoshuka, mateja wakamjia mbio ili kumpiga. Wallahi yule bwana baada ya kuona vile hakuwaambia wale madereva wenzangu, jamani njooni msaidie. Moja kwa moja wote katuona kanibagua. Asa, ustadhi, ustadhi, angalia hao jamaa wataka kunipiga ustadhi. Ustadhi angalia bwana watu hao wataka kunipiga. Ala, basi na mimi nilivyotokea na kilemba changu, wale mateja mbea ustadhi hapa amani tu, amani ustadhi, amani ustadhi, amani ustadhi. Sasa sijui alifikiria wataombewa dua. Basi na mimi walivyoniona ile hali, wallahi mmoja akasema, Meida mtu wa Mungu ametokea, basi yaishe, pita bwana, na wewe usio unatubania bania, unatuachia hata vyuma viwili vitatu. Akapona yule bwana.
Hapa nilifurahi sana. Pengine wale ndugu zangu waliokuwa madereva wangeonekana uwenzi wao na hawana athari yoyote ile. Na mengi mengi kabisa. Mimi nilishawahi kupita pahala zamani, baada ya kupita nikaona watu wanatoka mbio wanakimbia. Ni nini? Kumbe kuna patrol ya polisi sehemu ile. Ile patrol ya polisi imekuja defender inawatafuta watu waliokuwa jobless, wavuta bange. Basi kila mmoja kaanza spidi wanakimbia. Hata yule mtu aliokuwa na safari zake naye akatoka mbio, hajasimama hata muungwana na tai yake. Basi mimi nikasimama, nikawa napita, nikasema haya, wacha waje hawa askari nione kama na mimi watanibeba. Basi walipokuja, sasa asalamu alaikum, nikamwambia wa alaikum salam, jamanini, poleni kwa kazi, asanteni, ni hawa vijana bwana korofi wa mtaani mtaani hawa. Sema alhamdulillah. Ufikiri hizi nguo hatujui kuvaa, wacha nitazivaa hivi sasa. Au utasema Sheikh Othman kumbe naye ni comedy. Nataka nikuoneshe kwanza, utaona sasa hizi nguo za kawaida na hizi kanzu zipi napendeza. Hizi nguo za Mtume mnafanya mchezo mpaka Wakristo wanatusifia tunapendeza bwana. Wewe unaona mchezo? Wacha Muislamu, Mkristo anavutiwa na kilemba, anavutiwa na sunaze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani hadi raha wallahi. Yani Uislamu tukienda nao, mbona mambo mazuri mashaallah. Mashaallah wallahi alazim. Nilihudhuria msiba mmoja, na huo msiba ulikuwa kwa hakika haukuwa wa Kiislamu, ulikuwa ni msiba wa dini nyingine. Sasa viongozi wakaja wale mafadha kwa ajili ya kubariki msiba ule na misa kusomwa. Kawaida tena siku hiyo nilivaa hivi hivi nilivyovaa. Wenzi wangu ukafika muda sasa wakaanza kuvaa yale makanzu ya kufanya ibada, kwamba wamebadilika sasa react, kwamba wameshakuwa kiroho zaidi. Sasa ndani ya nafsi mimi nikaonekana sasa nafanana nao, wao wana kanzu na mimi nina kanzu, lakini mimi nimependeza zaidi kuliko wao. Basi pale ikaonekana aha, basi Waislamu wana sifa ya uchaji Mungu. Sasa haya mavazi mara nyingi wanadumu nayo ndani ya masaa 24. Kwa hiyo pale nika overtake ni vazi langu. Kwa hiyo wao walionekana watakatifu baada ya kuingia ndani ya kitendo, lakini mimi tokea asubuhi mpaka jioni nilionekana mtakatifu kuingia ndani ya nguo hizi. Ndugu yangu mpenzi, leo hapa na kushindanishia ndani ya macho, utaona nguo za Kiislamu na nguo za kawaida. Ukumbuke hazijakatazwa, lakini pia kuna mipaka ikivuka zinakatazwa. Mlango wa mapendeleo ya kuvaa vazi la kanzu. Mimi na wewe tukivaa kanzu tunapata thawabu nyingi sana, tena kweli kweli, kwa sababu mara nyingi Waarabu walikuwa wakivaa vaa hizi nguo. Mimi na wewe hatuvai kwa culture na tamaduni za Kiarabu, kwa sababu ya dini. Japokuwa mtu mwingine atasema Uislamu hauna mavazi. Uislamu unao mavazi bwana. Kama Uislamu hauna mavazi, hebu mpe mkeo vijikanga tu vifupi vifupi aende navyo sokoni. Mbona unataka mke wako ajihifadhi, ajistiri? Huone wanawake wanaojistiri pia wanakuwa wanapendeza sana. Ndugu yangu mpenzi katika imani, mashaallahu khairi, barakallahu fik. An Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat, hadithi ya mwanzo kutoka kwa Ummu Salama. Huyo aliolewa na Abu Salama na baadaye akaolewa na Bwana Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu lake, mama yetu huyu kipenzi, mashallahu khair, mashallahu khair. Anasema qalat kana habbu thiyabi ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama alqamis, rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Amesema Ummu Salamata radhiyallahu ta'ala anhu wa ardha, anasema Ummu Salama anasema ya kwamba nguo bora kwa Mtume wa Allah subhanahu sallallahu alayhi wasallama ilikuwa ni kanzu. Nguo bora kwa Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake ilikuwa ni kanzu. Mtume alikuwa akipenda sana kuvaa mavazi ya kanzu. Mtume alikuwa akipenda kuvaa mavazi ya kanzu. Babu sifati tuli alqamis walkum walizar wa tarf alimama wa tahrimi isbali shay'in min dhalika ala sabili alkhuyala wa karahiyatihi min ghairi khuyala.
Mlango wa sifa za urefu wa kanzu. Pia kanzu nayo ina urefu mikono yake, kikoi na ncha ya kilemba, na uharamu wa kuburuza chochote katika hizo kwa njia ya kiburi na karaha, kwa kufanya hivyo bila kiburi. Kwa kifupi sana, Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa kanzu zake akivaa zilikuwa hazivuki hata vifundo vya mikono, lakini pia vile vile nguo inapendeza kuvaa nusu ya ugoko au juu ya pingiri mbili hizi za miguu, lakini kuburuza sana kwa sababu ya kiburi ni kupata madhambi. Lakini pia tumeruhusiwa kuvaa nguo za aina nyingi, lakini nguo ambazo tumependekezewa sisi ni mavazi meupe, na nguo nyeupe inampamba mtu kweli kweli, ndugu yangu Muislamu. Sasa leo nitakuonesha challenge nguo hizi za ujana hizi na nguo hizi za kidini. Leo nitakuonesha challenge nguo za ujana na nguo za kidini. Nguo za ujanani kuna suti, rafiki yake tai, hupati dhambi, unapendeza pia. Lakini pia zikiongezewa pia kuna mkanda mje, kuna kiatu kinaitwa mkuki moyoni, na mtu akivaa mashallah anapendeza. Wallahi anapendeza, anapendeza. Kama ni handsome, ule uhandsome wake unaongezeka. Na mwanamke naye akivaa nguo za kawaida anapendeza, lakini anapendeza zaidi akivaa nguo za mini sketi. Lakini ukija katika sheria, hizi nguo za ndani si za nje, na anatoka katika ubora. So mwanamke anapaswa kustiriwa, anapaswa kuhifadhiwa. Yapo magauni pia marefu, lakini pia vile vile mara nyingi yanasifu mwili wake. Kwa hiyo mwanamke kivyovyote akivaa stara, zile nguo za stara zenyewe zinamuongezea uzuri. Na kwa mwanaume naye akivaa jinzi na t-shirt, akivaa na saa yake, akivaa na kapero, wenyewe wanaita Mungu usinione, anapendeza, anaonekana kijana mtanashati. Lakini hapati thawabu kwa kuvaa tai, hapati thawabu kwa kuvaa jinzi, lakini akivaa kanzu na kilemba na mwaluma na bakora, wallahi hazeeki, anakuwa mzuri zaidi, anapendeza zaidi, yani anapendeza kweli kweli, na thawabu ndani yake anapata. Na inapendeza yale maguo yake anayopenda kuswalia, hata akifa ndo iwe sanda zake hizo hizo. Mavazi meupe, ndugu yangu mpenzi, ndugu yangu Muislamu, mavazi meupe ni mavazi bora, ni mavazi yenye kumpamba mtu, ni mavazi yenye kupendezesha, masha Allah, ni mavazi mazuri kweli kweli. Na leo utakuja kuniambia ukweli wa mambo, si kwamba hizi zingine hupendezi, lakini mimi nasema hazishindii mavazi haya ya kisunna. Zamani alikuwa dada mmoja, kwa sababu hizi nguo za kawaida ukivaa wavaa wanja ni suna, lakini ukipaka wanja watu watakudhania vingine, ukipaka wanja watu wataandamana, lakini ukivaa ndani ya mavazi ya sunna, ukipaka wanja utasikia watu watakusifia, inshallah kama Waarabu Arabu, umeona yule ustadhi macho yake, umeona vile ilivyo. Kwa sababu katika huku kwenye Uislamu upande wa mavazi una vikorombwezo vingi. Inatakiwa mtu uvae pajama suruali yako, inatakiwa mtu pia vivyo hivyo uvae kanzu nyeupe tena iliyokuwa safi kweli kweli. Hapo hapo inatakiwa mtu kama ndevu yako ya kuwekwa hina, Uislamu unakwambia tia na hina hapo hapo, ruhusa. Lakini hapo hapo Uislamu unakwambia na wanja usisahau, unaweka na wanja ndani yake. Hapo hapo Uislamu unakwambia bado kilemba, na kilemba kina athari. Kilemba si cha mtume peke yake, kilemba ni cha mitume alayhi salatu wassalam. Kilemba kina daraja takriban 70. Kilemba kinamfedhehesha ibilisi shetani. Hapo hapo unachukua na bakora yako, hapo hapo kuna atur, manukato mazuri, hapo hapo una kipande chako cha mswaki, yani mambo yako super, unapendeza kabisa. Hebu ngoja nikuoneshe uone tofauti ya mavazi ndugu yangu kijana, manake usije ukaona pengine yule shekhe yule, penginepo hizi nguo za kawaida hana, pengine akivaa hazimpendini. Kuna bora na bora zaidi. Kuvaa unadhifu nguo za kawaida ni bora, lakini kuvaa kanzu ni bora zaidi. Na hapa vijana wenzangu hasa ambao pia tumetoka nao chuoni kwa pamoja, wanasema da, shekhe, si mchezo, inahitajika imani. Imani kwa sababu gani?
Kuvaa kanzu muda wote, hata maustadhi zatushinda. Basi mimi nawaambia nyi hamjui raha ya maisha. Wallahi, kuendesha gari ni fahari, gari yako gari nzuri, lakini ile gari inapendeza, umevaa sandozi kali yenye kupendeza, una aludi nzuri, alafu ndani ya gari umefungua Qur'ani nzuri au nasiha nzuri au kasida nzuri, na umevaa kanzu nzuri na koti lako zuri ukawa unaendesha. Yani athari yake ni kubwa kweli kweli. Juzi nilikutana na ustadhi mmoja, yeye maskini bado Mungu hakumfungulia, atembea kwa miguu tu. Asema alikutana na ustadhi, yule ustadhi pembeni amekaa mke wake, wako ndani ya hijabu, wapo ndani ya gari wamepandisha vioo wanakula IC. Anasema alivyoiona ile gari inapita, yule ustadhi alifurahi. Yani zimepita gari nyingi, anaona kawaida. Hata gari kapita mtu na tai yake, sasa pengine mlevi, pengine akimbilia gesti, analeta dhana mbaya mbaya tu. Alipopita ustadhi, mashallah, pengine wametoka hija hawa. Akawa anasema alifurahi, akawa anaomba Mungu gari yao isipate ajali. Yani anaona hata ile gari imependeza, na hivyo ndio ilivyo. Na hivyo ndio ilivyo. Kwa hiyo nguo hizi za kidunia hatukatazi, narudia tena. Na hawa ndugu zangu maustadhi nawaambia, si kwamba sisi tunaona bwana ukivaa hizi za kisunna hizi, yani unaonekana mzuri mara mbili yake. Siku miongoni mwa siku nilimuona kijana mmoja mashallah, namhusudu kwa uzuri wake. Akivaa kilemba ile viu ni hodari, anafunga kilemba cha Kiamani, kilemba cha Kisaudia. Maana zamani tulikuwa tunashindana ufungaji vilemba, anafunga sijui kilemba cha Kisalafia, sijui cha Kitablighi, maana vilemba pia vinanasibishwa na baadhi ya madhahib. Yule kijana mashallah, siku moja nikamkuta ametoa kilemba, yupo kichwa wazi. Nilimsahau, hata hapendezi. Tushamzoea vile, tushamzoea vile. We funga tu kilemba chako vizuri, hata ukitoka unasikia mashallah. Hata wake zao, leo hicho kilemba ulivyofunga baba fulani, alhamdulillah. Vipi, nimefunga vibaya? Na wewe unajua tu umepatia. Vizuri, mashallah, unapendeza. Sasa tutaki nini jamani? Mtu mmoja alikuwa akiniambia, Shekhe bwana, wallahi haya mawaidha unayoyatoa haya, yani nikikutizama unavyopeleka mikono taratibu, ananihusudu, ananipenda. Lakini pia nikiangalia staili yako ya kufunga kilemba, yani nakuona una uwalii fulani, si unaona hata hicho kilemba yani ile kilemba tu yenyewe kinampiga dawa, anapata imani. Sasa mimi kuvaa kilemba vizuri ndo nishakuwa walii? Ni kuonesha hizi nguo ipo haja tuzipigie debe, na mimi nakwambieni zinapendeza. Ndio maana siku za harusi hupendi t-shirt na jinzi tena, unatafuta kanzu yako nzuri ya heshima kabisa, unatafuta kanzu yako nzuri vizuri kabisa. Hebu tizameni mfano wa mavazi haya ambayo yako mbele yenu insha Allah, na Mungu atupe taufiki ya kuvaa nguo za kisuna insha Allahu khair. Nimerudi tena kwa mara nyingine, msinisahau, ngoja ninyanyue kofia kwanza ili unione. Ndio mimi hapa, msinisahau. Nitakupeni visa viwili, na ni kweli nimependeza, hata mimi najiona nimependeza mashallah, lakini nitakavyotokea na kanzu ndio utajua kweli vijana washikamane na nguo za kisunna. Nilikuwa na mwalimu wangu zamani, au kabla ya mwalimu wangu, hatuzishtumu nguo hizi kwa sababu ndo tumekuwa nguo hizi, tumevaa mpaka sare za shule, kuna sare za jeshini. Haiwezekani kwamba eti watu wote ni kanzu kwenda mbele. Hata baadhi ya shule za Islamic kutokamana na harakati haziwi kanzu kama za kiutu uzima. Unakuta ni kanzu lakini ni suruali na shati kwa mfumo wa kanzu, alimradi kupata ile baraka ya sunna. Nguo hizi wanavaa mashallah waheshimiwa, na tukasema si dhambi, muradi ni kuvaa, na sisi tumemwona Mtume kavaa kilemba cheusi na kadhalika. Lakini ili upate ujira ni kuvaa libasu taqwa, kwa sababu sifa ya kanzu, nasi ya Qur'ani, khudhu zinatakum inda likulli masjidin, chukueni mapambo yenu mkienda msikitini. Mapambo ni kanzu, kwa sababu sifa ya kanzu imesifiwa.
Ni vazi ambalo kama kuna baridi linakustiri baridi, na kama kuna hali ya joto basi vivyo hivyo, masha Allahu khairi, linakabiliana na hali hiyo, haikunguzi kanzu. Siku alitokea mtu amevaa kama mimi hapa tu, sijaweka tai, lakini nitakuja nayo, ninazo nguo zingine nitaleta. Leo nakwambia mtasema tena huyu bwana kacharuka kweli kweli. Amevaa tai yake, ametoka vizuri. Mawaqia ya kweli, makta hii imetokea. Aliamka alfajiri, yeye ni dereva wa basi la kwenda mikoani. Ameamka na heshima zake, anakwenda zake kazini, achukue basi asafirishe abiria. Lakini alfajiri ile akatokea mwizi, akawa anakimbizwa. Kama unavyojua mtaani, mwizi huuliwa, huchoma moto, ambao pia sio njia sahihi. Yule mwizi akakona. Alivyokona yule mwizi, baada ya kukona yule mwizi, kwanza nitoe kofia kabisa kabisa ili watu wanifahamu. Unaona unavyobadilika ukitoa nguo za sunna. Mwingine anavaa kwa hivi. Haya, mambo ya vijana. Basi yule mwizi akapotea. Baada ya kukunja kona, watu wanakuja mbio, wakamkuta yule bwana ametokea na nguo zake anakwenda kazini. Sasa watu wasema, we mwizi we. Anashangaa, hajielezi, mimi mwizi vipi? Walimpiga wakamuua pale pale yule bwana. Bado watu baadaye wanakuja kugundua kumbe si mwizi, ni mtu ana shughuli zake, anaenda, ni dereva. Lakini kama nilivyosema ndani ya sunna kuna nusra, kuna baraka, kuna rehema ya Allah. Siku miongoni mwa siku, miongoni mwa mashekhe waliotusomesha dini, nikitoa hii habari kwa sababu si mbaya ataifahamu, alikosa ada chuoni ndani ya jiji la Tanga, akaenda kuiba nazi, lakini ile nazi aloiba gengeni ataka auze ili aende kulipa ada ya mwalimu. Na mambo ya mji wa Tanga na hapa kwa sababu ni miji mikubwa, mambo ni yale yale. Ukapigwa ukelele wa mwizi, mwizi! Watu kuja pale, yule ustadhi yuko ndani ya kanzu, lakini kweli kakoropua nini? Nazi na anayo mkononi. Basi yule mwana, wewe utakawiba bwana? Mwachieni bwana. Nenda ustadhi bwana, nenda. Akasema akapona. Sasa yeye anatuambia kwa sababu nia yake alikuwa anataka kwenda kulipia kheri. Mimi nasema kilichomstiri watu walionea haya ile kanzu. Si kwamba mtu akivaa kanzu ndo kishakuwa mtukufu, haimaanishi hivyo, lakini ni alama. Hebu niambie, ushai kumuona mtu kafumaniwa na kanzu akapigwa? Basi mimi kipindi naishi maeneo, wacha nisiyataje maana si jambo zuri. Kijana mwenzetu au kijana mwenzangu alifu, unaona hata sijafunga vifungo bado hatujazoea. Kijana huyu mwenzangu Sheikh Abubakar. Basi huyu hapa, siku miongoni mwa siku, kwa bahati mbaya aliteleza akafumaniwa na mke wa mtu, na walimwekea mtego, wakasema akaingia kwenye taimingi zao. Wanaovaa mavazi hayo wasema kwenye 18 zao. Wakasema huyu ustadhi leo tunamtembeza uchi mtaa mzima. Kweli akakutwa pahala, akaambiwa sasa toka nje. Akavaa nguo zake. Mwenye mke yuko pale, alimwaga mke kumdanganya kwamba mimi nasafiri, akafunga ustadhi kiremba chake. Yule mwenye mke mwenyewe asema siwezi kuidhalilisha kopi ya Mtume Muhammad, wallahi. Kakodi watu, kakodi vijana kwamba leo patachimbika. Lakini ustadhi, hili jambo ni kubwa, twende polisi. Alafu mwenye mke asema nikikudhalilisha wewe mimi naudhalilisha Uislamu. Imeniuma sana, nitaka nikufanyie kitu kibaya, lakini kila nikikutia ujanani haingii, labda huyu mke wangu ndo kakughuri wewe. Yule bwana anavaa nguo zake. Angalia nusra hii. Kwa hiyo hatuzikatai, lakini sasa mimi nitaka kukwambia tu zinafaa. Zinafaa hizi nguo, ni nzuri. Si unaona nimependeza? Si mmeona jamanini? Si unaona kiatu? Kameramani umeona? Angalia kiatu. Hicho ndo kinaitwa mkuki moyoni. Sasa hivi nilivyopendeza hivi, naomba ukompee na vazi takatifu, kwa sababu hapa nikivaa hii inshallah kama nitapata ujira kujistiri, lakini nimekuwa mahili, nguo mpaka inaburuzika na Uislamu mwenyewe hautaki. Alafu kuna kumal, Hivi vifundo Mtume mwenyewe alikuwa akivaa. Yani hapa nimekosa suna nyingi. Aisee, nimekosa suna kweli kweli. Mungu anijalie kheri, lakini ukinikuta hapo barabarani nimekufa, unaweza ukanipeleka unavyotaka. Huyu sijui nimpeleke kanisani, ile alama sina. Yuko bwana mmoja mtu mkubwa, mashallah, Mungu amuongoe, shekhe mzuri, anapendeza. Mara nyingi tukisafiri, tukienda airport kubadilisha ndege, wale wahudumu ambao wanahudumikia zile sehemu huwaga hawaruhusiwi kuchukua huduma mle, wao wahuduma nje. Sasa mmoja ni shekhe aenda kufanya dawa pahala vizuri, kaalikwa, alikuwa ana briefcase yake na tai yake vizuri, amependeza na handkerchief yake kidogo, aliweka ile hali ya kidunia dunia kisomi, kibika chafya kidogo sorry sorry, sio sorry, unamwambia nani, utajua mwenyewe, sio alhamdulillah, sorry sorry, utajua mwenyewe. Basi akawa amekaa pale anasubiri kuchenchi ndege yake kama inakwenda Dubai. Basi wallahi akaja brother mmoja ambaye ni customer wa mle, akamwambia, young brother, come here, how are you, are you okay? Ambaye I'm okay. Akamwambia, bwana, naomba samahani, mimi ni mhudumu, siruhusiwi kufanya huduma, lakini nimekaukiwa na koo, please nakuomba ukaniletee Tusker pale, uniletee laga moja moto pale, letee bia pale. Huyu alikuwa mwanazuoni, asema astaghfirullah. Akaambia, I'm Muslim, I'm a Muslim, mimi ni Muislamu, haya mambo ya makhamira na pombe mimi siruhusiwi. Ambia, sorry brother, sorry sorry, samahani samahani samahani. Akamkimbia. Basi yule bwana asema ilikuwa bakora kwake, asema kuanzia leo siachi tena nguo za suna. Mwanachuoni wa jamia alishabihishwa na kufar kwa sababu kaacha mila yake. Sasa pale unavyoniambia Uislamu hauna mavazi, I don't know. Na ndio maana sisi vijana kama sisi, sio kwamba hatujui kuvaa hizi, lakini tunaifagilia kanzu kwa sababu tunampendeza zaidi kuliko hizi. Hebu angalia nitakavyopendeza sasa na kanzu. Na kuvalia zote na kuvalia na kanzu, afu utaniambia.
Acha tukanani hivi.
Zamani mtu mmoja alikuwa akisema Uislamu hauna mavazi. Shekhe mmoja ana jazba akamwambia, kama Uislamu hauna mavazi, it's okay, basi chukua zile nguo kanga za mkeo vaa, afu nenda nazo sokoni uzurule barabarani. Uislamu una mavazi yake. Hii namba 2, inakuja namba 3, inakuja namba 4, alafu ije nguo za Islamic. Mashallah, miongoni mwa alama ya Allah ni sisi binadamu kututengenezea mavazi, na anayevaa ni alama ana radhi za Mwenyezi Mungu, lakini anayekwenda uchi ana alama ya laana ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu aliambiwa Adamu, ukiingia peponi, alla tajua fiha wala ta'ara, hautokuwa na njaa na kiu wala hutotembea uchi. Kwa hiyo kwenda uchi ni alama kwamba ni mtu ameghadhibikiwa na Allah. Kwa hiyo mavazi yoyote yanapendeza, lakini kuna bora na kuna bora zaidi, kuna fadhl na afdal. Mavazi bora ni mavazi ya sunna. Hili ni vazi letu la leo namba 3. Tumalize namba 4, alafu tuvae na kanzu tukompee namba 1, namba 2, namba 3. Maanake mtu anavyoona kanzu anahisi pengine kanzu nazo hazina design. Kanzu zina design hatari. Kuna kanzu za Kimasri, kuna kanzu za Kiethiopia, kuna kanzu za Kiyaman, kuna kanzu za Kisuudia na kuna kanzu za Kitanzania pia zipo, na hata za Kikenya zipo, na vilemba na uvaaji, na kila kanzu ina viatu, na za Kisudani ewa, na za Kisudani, na kuna kofia za Kiomani. Usione hivi, kanzu zipo mpaka za 250,000, kofia ipo mpaka ya 300,000, namna kama hivyo. Hebu nimalizie mara ya mwisho, mavazi haya si haramishi, ni mazuri, yanapendeza, yamekaa kiprofesa, lakini pia kuna libasu taqwa, kuna vazi la kiucha Mungu nalo.
Si kwamba mavazi si kitu, mavazi nayo ni kitu, japokuwa hayatokuwa na faida. Inatakiwa ukivaa kanzu na moyo wako uwe umevaa kanzu, usio umevaa vazi la ucha Mungu alafu ndani yake mfitini wewe, mwizi wewe, nani wewe. Lakini alama, kila kitu kina alama yake. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu, anayejifananiza na watu anakuwa miongoni mwao. Ukijifananiza na uvaaji wa mitume unakuwa miongoni mwao inshallah siku ya Kiyama. Hebu tuone vazi namba 4 la mwisho la kidunia dunia tunasema. Allah, vazi letu namba 4. Hata mmoja watu wangu wa karibu naona kalegea, ambia we bwana kijana bwana, nikamwambia kwa hiyo unamaanisha vipi? Niwache suna? Basi mimi ndo nawatakia kheri vijana, yantakiluna min hunaka ila hahuna, watoke huko waje hapa kuvaa nguo kama hizi insha Allah. Sasa hivi ulivyoona, kwa sababu hujawahi kunizoea katika hali ya namna kama hii, unaona kama nimependeza, lakini wallahi sasa tuliza vizuri kichwa chako uone baada ya kutoka nguo hizi afu zikaingia nguo za kisunna. Wacha tuoneshe ubora wa mavazi ya Kiislamu. Mashaallah, ujue bwana, Uislamu ni mfumo kamili wa maisha. Japokuwa haijalishi, haimaanishi kwamba mtu akivaa hivi ndo mkorofi. La, mara nyingine mtu anaweza akawa mashaallah ni sayyatuddin, ni mbaya wa dini, ni mbaya mavazi, walakinahu husnul khuluq, lakini ana tabia nzuri, ana tabia njema namna kama hiyo. Na kuna watu wengi ni waungwana, na tumesema tena haya mavazi yanakubalika kwa sababu hata baadhi ya mashehe wanaosomesha wanavaa hivi hivi. Lakini jamani, hili vazi la kanzu tunawatongoza watu wajaribu kudumu nalo pale inapopasa, kwamba hili vazi lina ubora, lina uzuri, lina heshima, lina izza ndani yake. Tena mimi nasema nguo nyeupe inamkubali mtu kuliko nguo ya aina yoyote ile duniani. Na kwa nini isiwe hivyo na wakati hili limeitwa ni pambo? Mwenyezi Mungu anajua kilichokuwa bora, ndio maana Mtume akasema bora ya mavazi yenu ni mavazi meupe, na itakuwa ni vyema wakafinieni kwazo maiti wenu. Hata Jibril alayhi salatu wasalam alikuwa kila akimjia Mtume amevaa mavazi ya kanzu. Hebu ngoja nitoke na kanzu moja kwanza ya Kisaudia bila kukosa sunna ya wanja. Ningekuwa mtu mzima ningepiga wahinna sunna ya hinna, nikapata sunna ya Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Inshallah njoo pamoja na mimi. Alhamdulillah, hapa nimevaa libasu taqwa, nimevaa vazi la uchamungu. Hapa kwa asilimia kadhaa nusra na msaada wa Allah ambavyo ndo vitu tunavyovitafuta bila shaka viko pamoja na mimi. Haya mavazi ndo wamevaa manabii. Angalia ubora wa vazi la kanzu. Kwanza ni nguo ambayo nikiwa sehemu ya baridi alhamdulillah itanihifadhi, lakini nikiwa kipindi cha joto hainikeri. Kwa hiyo ni nguo ina balance, lakini ni nguo ambayo alishawahi kuvaa Baba Adamu, alishawahi kuvaa Nabii Allah Idris, alishawahi kuvaa Nabii Allah Nuhu, kisha akavaa Sayyidina Hud, akavaa Sayyidina Saleh, Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Yaqubu, Sayyidina Yusuf, Ishaqa, Ismail, Shuaibu, Musa, Isa, Nabii Allah Ayubu, wa Dhulkifli, wa Ilyasa, wa Ilyasa, wote wamevaa hili vazi hili. Hili vazi ni vazi habari zake kubwa. Ni vazi lina izza ndani yake, lina utukufu ndani yake, lina takwa ndani yake. Ni vazi ambalo sehemu za shubaha lina tabu kuingia nalo. Ni vazi ambalo ukiingia baa hata yule mhudumu wa baa atakushangaa na pengine asikuuzie.
Na unaweza ukaingia baa na kanzu, pengine watu wakaandamana muda huo huo ukaleta vita. Unaweza ukaingia pahala kuna bucha, pengine wanauza nguruwe, muda huo huo ukaleta vita. Ni vazi ambalo halina maskhara. Ni vazi ambalo hata faja ukaingia nyumba ya ibada ya wasiokuwa Waislamu, kwa hakika watakushangaa sana. Ni lazima ushangawe kwa sababu uko peke yako. Kwa hiyo ni vazi ambalo ni neema ya hali ya juu, na ni vazi ambalo vijana wanalikataa, wanalikimbia. Ni vazi ambalo hapo nimelivalia kizibao kuliremba zaidi. Ni vazi ambalo nimelipakia wanja. Ni vazi ambalo nimelivalia kofia, tena nitalivalia na kiremba, itakuwa bora zaidi. Lakini pia mkononi kuna sunna ya asa ya bakora. Pia bakora ni mwendo wa waja wema walikuwa wakipita. Kwa hiyo ni mienendo mizuri, haina neno, inapendeza. Na hapa kwa fujo mpaka sandozi mmezifanya nyeupe vile vile. Binafsi mimi choice yangu, siwalazimishi watu. Baada ya kusoma dini nilikuwa nikivaa kawaida, lakini kuna baadhi ya mapoti ya Kiislamu, madhahib, nilivyojishughulisha nayo kiharakati, nikapata hamu ya kupupia mavazi haya ya kisunna, na ninafikiri insha Allah nitakufa nayo, kwa sababu wengi walionizunguka katika jamii yetu hunisifia, na hata wakiniletea zawadi huniletea makanzu haya haya. Tena mtu asema inaonekana ustadhi, wewe unapenda kanzu na ndo zinazokupendeza. Ambia naam. Ni siku moja zamani nilishawahi kuvaa nguo ya kawaida, basi kila nilipopita, na hata sikuwa mtu wa harakati hivyo kama sasa. Au pengine nilikuwa harakati sana, lakini si mwenye kujulikana, sikutangaa sana. Basi watu wengi walishangaa, kila mmoja ambia, ha, unavaa hivyo? Huyo anayeniuliza unavaa hivyo, yeye mwenyewe kavaa mkanda nje na jinzi lake. Ala, unavaa hivyo? Mpaka sipati ule uhuru. Sipati ule uhuru. Kwa kweli mavazi ya Kiislamu ni mazuri. Kwa hiyo hii kanzu itakuwa bora, hii ikawa sanda, inapendeza zaidi. Yale maguo ya kuswalia yakafanywa sanda, imeshindikana, basi mavazi meupe tuyafanye ndio sanda zetu.
Naam,
Mnaonaje nguo za Kiislamu hapa?
mashallah, imependeza mashallah.
Hapa niambieni sasa. Maanake wananiambia nikivaa nguo zile narudi ukijana. Hapa si ndo nimekuwa kijana zaidi? Japo sina kitu, lakini mtu akivaa hivi akilia njaa unashangaa. Unaona kama ni mtu mwenye hela zake. Jamani, si ndio hivyo?
Naam, sadakta sadakta.
Na heshima unapata. Anaona huyu bwana atakuwa na hela huyu. Kumbe maskini huna kitu. Ni ile nuru.
Eh,
Ile nuru ya dini ile. Nuru ni imani. Wewe Mwenyezi Mungu atujalie tupende. Ngoja, kwa sababu kule tulivaa nguo ngapi kule? Tatu. Hapa inshallah nitavaa, tulivaa nne kule, hapa tatu tu. So unajua nikivaa mbili tu tayari zishashinda zile. Zishashinda zile. Inshallah khairi. Mimi nasema tumeshindwa, basi angalau hata Ijumaa tuvae hizi nguo. Sawa eh? Umeshindwa, basi angalau kofia. Na sunna zaidi ni kilemba. Wacha nitakivaa hicho kilemba hapo baadaye, nitafanya cha mwisho. Wacha nibadilishe gia, nitoke namba 1 niweke namba 2, tuone mavazi ya Kiislamu inshallah. Na hatukatazwi kuvaa rangi zingine pia, lakini hasa siku ya Ijumaa imependelewa mavazi meupe. Na mimi kanzu nyeupe ninazo nyingi, lakini hii ishawakilisha itosheleze inshallah. Miujiza ya vazi la kanzu ni vazi ambalo linakubali mpaka kiatu. Mtu anaweza akavaa kiatu. Na vazi la kanzu muda ule nililivaa kanzu nyeupe nikavaa na kizibao, lakini kanzu haijamaliza, ina kitu chengine, ina mwaluma, nimeivalia na mwaluma, lakini si mwaluma, nimeivalia na buti. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallama yujibuhu min allibasi ma qasur, mavazi yake hayakuwa ya kuburuzika, yalikuwa mafupi. Zamani nilimuona mzee mmoja wa Kikristo kipindi naishi Ilala Mchikichini, kanzu zake yule mzee ni wale wanaotania watu wanasema njiwa, wanaita njiwa kanzu hizo, au wanavuka maji kwamba kanzu zake zilikuwa fupi. Mimi nikastaajabu, nikasema huyu mzee hana imani kwamba nguo za kisunna ndo zitakiwa ziwe fupi, kwa nini anavaa mavazi mafupi? Nilipomuuliza mjukuu wake akasema hekima yake mzee anataka zile soksi za ndani zionekane uzuri wake. Nikagundua kumbe wasomi wanataka kuonesha soksi. Na soksi zina maua, haya maua yanaonekania wapi haya? Sio wakati wote wa kuvaa pensi. Sasa huoni kanzu pia, kwa sababu imependelewa isiwe yenye kuburuzika, pia kanzu inaonesha soksi, nimevaa soksi ya aina gani. Sallu ala alhabibu Muhammad. Ndio maana nikasema Uislamu una mambo mengi. Sasa hapa kanzu nimeivaa, nimetinga na buti, halafu pia na sandozi ndo pahala pake. Isitoshe kanzu hii nikaipa na bakora, lakini mbali ya bakora nikaiwekea na kitambaa cha begani ambacho kinaitwa mwaluma, kinachoendana na vazi adhim kama hili. Lakini juu nikaiwekea kofia, lakini si kofia, naweza nikaweka kilemba cha Kisaudia na hagli ile juu yake, au nikaweka kilemba cha Omani, au nikaweka kilemba cha Tablighi, yani vilemba vya kila aina. Bado kuna kitu chengine pia inaenda na kitu kama tasbihi. Sasa hizi tasbihi na mambo ya makanzu, lakini wale wanaovaa mavazi ya kawaida wanaona kuyatilia uzuri uzuri, mara nyingine wanavaa na tasbihi shingoni, sijui maana yake ni nini. Ina maana bado hayajamalizia sawa sawa. Lakini ukivaa namna kama hii, subhanallah, angalia hata ukisali ule utulivu wake. Hata mtu ambaye hawezi kukulipa thawabu akakuona tumanina yako na zile nguo zako umevaa, unaanza kusali bismillahir rahmanir rahim, anapata imani. Akikuona vile unavyopita anapata imani. Inshallah kheri. Watu wamekumbatiana kichochoroni, akapita mtu wa kwanza na tai yake na nini yake, akipita wanampa mgongo tu, chana naye huyo. Lakini akipita mtu na bakora zake, utaona wenyewe ustadhi yule, twende tuondoke ustadhi yule. Si askari huyu wala si nani. Sasa sawa, kwa sababu hata inshallah kheri akipita pengine hata askari akamwambia jamani, za saa hizi, salama salama bosi. Lakini wanajua ustadhi yule yale haanzi za saa hizi, akishakuja hapa akhira hiyo. Tambia ndugu yangu, mcheni Allah, ndugu zangu kadha wa kadha, ndugu zangu vitu vya namna kama hii. Zamani nilikutana na bwana fulani garage, nikawa nimevaa kilemba, nimevaa na nini, basi wamekaa pembeni, naona wananongonezana. Mmoja akaja kunihitajia dua. Siku za mbeleni nikamwambia, mbona mlikaaga mnaongea pembeni, mlikuwa mkiniteta? Akamwambia ni kweli, lakini si kwa ubaya. Yule mwenzangu alikuwa akiniambia yule nabii yule. Yani wamenipa cheo cha unabii kwa sababu ya kivazi kitukufu. Na wanasema libasu taqwa. Libasu taqwa. Wafikiri hata hiyo timua timua ya majini wanamtaka mtu alojipamba na sunna. Sasa ashabu wa Muhammad nasiyatihi ila al-aqdam athar, watu wa Mtume Muhammad ukimtizama kichwani mwake mpaka unyayo wake, zote ni athari za sunna ya Bwana Mtume. Ilikuwa Mtume ukimkuta katika mahshar na jamati zake na watu wake, hata hujui Mtume ni yupi mpaka uulize, hakadha kana Rasulullah. Hivi ndio alivyokuwa Mtume na sahaba zake walioamiliana nao. Sasa sisi tuache wapi? Au ndio kuwaiga? Unaona ujana wangu ndio umezidi kujipamba. Hapa nikitoka barabarani, Mwenyezi Mungu aniepushe na sifa hiyo, nikamwona mtu nikamwambia, alakhi afwan, nimekatikiwa na safari, mimi ni Ibn Sabil, naomba unisaidie. Hata nikiingia msikitini, jamani, naomba mnifeve, nimepata matlaba, nimeibiwa, nisaidieni. Watu watanitizama juu mpaka chini, hata ile sura utasikia msaidieni aende na safari. Utasikia ustadhi, wewe ni mtu wa wapi? Lakini yawezekana mtu kavaa smati kwa sababu sio libasu taqwa. Akifika pale Waislamu na shida, na hata kama amedhoofu, hawa ni wale wale omba omba. Tena hupewe, mbia kamnunulieni kama una njaa bwana, nenda ukale pale. Basi tutuletee mahali nyie wezi sana. Na ushangaa wamenifukuza msikitini, umeendaje? Umeendaje? Kila kitu kina athari yake. Kwa hiyo si kwamba tulikuwa tukifanya the comedy kwamba Sheikh kashakuwa comedian, la.
Mara nyingine vitendo vinazungumza kwa sauti kuliko maneno, na si kwamba hizi nguo hatuwezi kuzivaa, hizi tumezaliwa nazo, tumekuwa nazo, lakini baadaye Mwenyezi Mungu ameleta fikra. Kwa hiyo mimi binafsi naona hii ni halawatul imani, tupo katika ladha ya kiimani. Inshallah muheri, ili ni jambo muhimu sana, ni jambo muhimu, tulale kisuna inshallah. Mtume ametoa fursa, anasema nifuateni vile mnavyoweza. Kama umeshindwa 24 saati kubaki na mavazi kama haya, basi mfuate Mtume japo kula, japo kulala, japo maana yake tuambiwa Mtume anafuatwa maeneo matatu: suratihi, ile shakli yake, muonekano wake ndani ya masaa 24; siratihi, taratibu zake, mwendo wake, njia zake; sariratihi, hata ukereketwa wake. Bimaana furaha yetu iwe ndio furaha ya Mtume, huzni yetu ndio iwe huzni ya Mtume, kwa sababu dunia ni mapito. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila kitu kilichokuwa juu ya ardhi kitakuwa mchanga, wa fawqa turabi turab, kila kitu siku moja kitakuwa ni mchanga. Fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, tuiogope siku ambayo tutarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Bimaana labud an nasta'id isti'dadan haqqan, lazima tufanye maandalizi ya mapema inshallah khairi. Niwe na wezani nichukue kanzu ya mwisho, kama nitaiwekea na kilemba tutakuwa tumekoma hapo. Alimradi ili mtu kuna ile tasunarun nadhirin, mtu asije akasema mbona kanzu hazikumtoa sana. Wajue kanzu mashallah, tena leo kanzu sikuziamulia tena, kanzu za zamani, nguo zile kwa sababu si zetu ni ngeni. Je, zingekuwa ni kanzu mpya ufikiri ingekuwaje? Lazima tujipambe na suna, tutazipenda. Wanasema Waarabu shweia shweia, mdogo mdogo, shweia shweia, hicho ni Kimasri. Kisaudia shay'an fa shay'an, Kizungu slow slow but sure, Kiswahili kidogo kidogo ndio mwendo. Methali ya Kiswahili bandu bandu hubandua gogo. Inshallah khairi, tutafika inshallah. Inshallah hapa nafikiri ndo khatam, ndo mwisho wetu hapa. Nimevaa kanzu ya Kiomani na kilemba cha Kipakistani, mashallah, na mwaluma vile vile nimevaa. Basi utajionea mwenyewe. Hizi ni nguo za heshima, hizi ni nguo za kiutu uzima, ni nguo ambazo zinakusababisha na wewe akili kutulia. Ni nguo kule kuvaa kwake muda wote wewe unaandikiwa thawabu. Na waja wema walikuwa na tabia hii, wakipupia sana sunna za Bwana Mtume. Fatayat, mabinti wa kike, na washauri na kuwahusia wajipambe na jilbab, wavae juba, wavae nikabu, wavae gloves, wavae na soksi. Insha Allah wastiri miili yao, na Allah atawapa stara, atawapa riziki, wataolewa kwa haraka mno. Lakini pia fityatun, vijana wa kiume, na wahusia pia na wao vile vile kujifunika na kujipamba na sunna ya Bwana Mtume. Miongoni mwazo ni kuisoma hii dini na kuipenda. Tukizungumza sana imani yetu, tukihubiri tutaipenda, na lazima tufanye hivyo kwa sababu sisi tuna majukumu.